Tunaelezwa Mo amemwita mezani Camara.
Ya, jana tuliongea hiyo.
Ndio.
Niliongea.
Ya, jana tuliongea hiyo.
Na ulituambia jana kwamba kuna pande mbili,
Ya.
abaki aende, kama tunacheza na hatucheze.
Yaani issue ni kwamba sasa kocha yeye ndo kocha si ndo anapeleka ripoti pia kwa bosi wao bwana, kwamba bwana sisi tunamhitaji aendelee kubaki. Sababu unaweza ukawa unatoa hoja bwana, huyu Camara bwana sisi hatumtaki, wewe una pesa unatoa. Wewe unachangia shilingi ngapi bwana? Wepo. Wewe humtaki Camara. Unatoa bei gani? Una pesa. Wewe mwenyewe unataka pesa kwa bosi, si ndio? Kwa hiyo tulia. Bosi mwenye pesa yeye akiambiwa na kocha bwana, mimi kwa project yangu namhitaji Camara. Bosi achomoi.
Kwa hiyo sasa hivi Camara na Nanili wanaonekana watu wawili ambao mbingu na ardhi.
Na nani?
Na golikipa wa Ayubu. Si alikuwa kwenye tizi mpaka msimu unaisha. Kocha hajaridhika na uwezo wake.
Ayubu si ilibidi awepo pale kwa sababu ya mkataba, kwa sababu kuvunja mkataba wake pesa yake ilikuwa ndefu sana.
Sikapona sasa hivi.
Ameshapona ndio.
Kwa hiyo
Wao wanamnyoa
Ayubu na Camara nani fantastic.
Sasa kwa sababu Camara ameonyeshwa hivi, unajua Ayubu hajamalizaga, alikuwa hata yeye mwenyewe msimu hajamaliza, Alianzaga katikati. Kwa hata kumuona ile Ayubu kwamba wow, Camara walau amemaliza msimu. Umeona?
Tumeona wao yule
Ya, umeona kwa Camara vitu, utofauti wa Camara umeuona vizuri. Ayubu ni mmoja wa goalkeeper bora sana. Lakini pia alihitaji naye pia walau amalize msimu tuone mwendelezo wake utakuwaje. Lakini kwangu Ayubu ni mmoja wa kipa mzuri, ana kila kitu.
ambaye amfikie Camara lakini.
Sasa Camara anamzidi Ayubu kwenye footwork kwa kupiga mipira sana na kuanzisha mipira chini. Na Ayubu sio mzuri pia kwa sababu Ayubu anaweza akapiga pasi zake nyingi zisifike. Lakini the more alivyokuwa anaendelea tulikuwa tunaanza kuona changes, lakini
Hivi inakuwaje ukiwa sweeper alafu unafungwa magoli ya ajabu ajabu?
au unakuwa sasa usipo wako na mashaka.
Ndio hayo.
usipoonana.
Ndio nilikuwa nauliza Onana na De Gea kama ilivyokuwa Manchester. Walikuwa wanamlaumu De Gea sio sweeper lakini afungwe magoli ya save nyingi. Onana kaja sweeper anafunguliwa.
Onana na matatizo
Ndio maana nikakuuliza sasa Ayubu sio sweeper lakini mzuri golini.
mzuri sana golini. Sasa unaweza ukafungwa ukawa mzuri sana golini lakini ukafungwa. Sawa sawa? Lakini unaweza ukawa sweeper lakini ukafunga idadi kubwa ya magoli. Kwa maana kwamba kazi ya kwanza ni kudaka, kuzuia usifungwe.
Lakini kazi ya kwanza ya golikipa ni ipi? Okay.
Kwa Ayubu kwenye hiyo basics yake, hiyo basics anayo hiyo ya kuhakikisha goli lake linakuwa salama. Lakini pia kuanzisha mashambulizi anafanya pia hizo za chini, lakini sio accurate passes zake 100%. Lakini kwa Camara tumeona of course anajitahidi, anapiga sana pasi, lakini makosa yake machache ni ile kujiamini kupitiliza. Kuna wakati unapiga pasi ambazo huna uhakika nazo kwamba hizi zitafika ama je, huyu unayempigia yuko kwenye safe condition, yuko katika eneo gani? Lakini Ayub Lakred huwa hana makosa ya ovyo ovyo kama ambavyo Camara amekuwa kwa sababu Camara katika goli 11 magoli takriban 8 yote yamepitia kwake, makosa yake binafsi ambayo amekuwa akihusika. Lakini goalkeeper ambaye anarekebishika
Lakini makosa ambayo hayatoshi kumhukumu.
hayatoshi, kwa sababu mpaka sasa hivi anaongoza kwa saves, anaongoza pia kwa clean sheet, na kama akikomaa anaweza akachukua hata hiyo tuzo ya goalkeeper bora
Na unaamini katika kikosi kama mchezaji akiangalia katika kikosi kizima hiki hakuna mchezaji wa kumchallenge namba yake, inapelekea mchezaji kubweteka
kwa pale Simba. Kwa pale Simba sio?
katika timu zote, kwamba leo nikifanya
Yeah, of course yeah, yeah.
Hasa Simba.
vizuri nitapongezwa, kesho nisipofanya vizuri nikiharibu, watu wataongea, lakini kesho kutwa watanihitaji tena.
Yes. Kabisa, hiyo ipo.
Yaani hata wanune watanihitaji kama pumzi vile.
Ya, hiyo ipo.
Ikija ina vumbi, ina mafua, utaziba pua, lakini baadaye utatoa, utataka hewa tena.
Ai. Hiyo ipo hiyo. Wachezaji wanabweteka sana kwamba nikiangalia nani, mfano mtu kama Jean Charles Ahoua, tumeongea hapa sana kwamba Jean Charles Ahoua akiangalia kwa pale Simba nani namba 10 anaenda kumweka bench. In terms of numbers, jamaa ana namba nyingi, ana namba bora sana. Akipiga foul, akipiga free kick, akipiga hizo nini, akipiga penalty anafunga, sio? Amekuwa na namba bora, sio? Na akiangalia kwa uwiano wa namba na work rate yake uwanjani, hakuna mtu ambaye anaweza kumweka bench. Kwa hiyo hata akifanya blunders, nani, who cares? Kwa maana okay, nikimtoa Jean Charles Ahoua anamweka nani? Ndio maana tulikuwa tunasema lazima kwenye nafasi moja wawepo zaidi ya wachezaji wawili ambao wana uwezo wa kucompete hiyo nafasi.
Lakini kwa Simba nafasi ya golini ilikuwa ina watu wawili tena wazuri tu. Mimi nafikiri labda hiyo sintofahamu tu ya Aishi Manula.
Nani na nani? Nani na nani? Sasa Manula anaweza kumweka Camara bench?
Manula bonge la goalkeeper.
Wewe huna imani na Manula?
Quality ya Kamara
Yes.
Yaani sio tu quality.
Mimi una doubt na quality ya Manula?
Una doubt na quality ya Manula?
Tutakesha hapa. Mage mtabisha hadi kesho.
Sio jamani,
David Pasco,
tofauti
ni fact tu.
una doubt ya
mkubwa sana,
Utofauti wao mkubwa ni kwenye hiyo footwork au ni kwenye nini?
Sio tu footwork, sio tu footwork.
vitu vingi
Kwanza yani tunaangalia kwa goalkeeper, goalkeeper mzuri unampima kwa vitu vitatu kama sio vinne.
Kwenye nini? Ehe.
Cha kwanza ni uanzishaji wa mashambulizi.
Ndio.
Ma modern goalkeepers au goalkeeper wa kisasa ambao sasa hivi ndio wengi wanahitajika duniani, na tumeona wengine wanaingia kabisa darasani kwa ajili ya kwenda kusomea hiyo, lakini wengine wanaenda sasa hivi wanafundishwa magoalkeeper, makocha makipa pia wanaokuja lazima wao na uwezo wa kufundisha magolkipa kudaka kwa staili hiyo ya magolkipa wengi ambao wanafanya, sio duniani kote.
ndio.
Cha kwanza lazima uwe mzuri miguuni, kwa maana footwork yako pia kwa ajili ya kupiga pasi zile ambazo zina uhakika wa kufika, sio kubutua. Sawa eh? Lazima pia uwe sweeper ambaye unaweza ukasogea juu ukadirect timu yako, ukawa director bana, nampa nani huyu Che Malone, nampa sijui Chamou Karaboue, nampa sijui Kapombe, wakati huo kule juu watu wana connect kwamba hii inatoka inaenda wapi. Sasa sio ile tu unabutua. Kwa hiyo Kamara utaanza kumhesabia hapo, ana footwork, ana uwezo wa kufanya mashambulizi kwa maana build hapo anaweza kaanzisha chini na ikafika kwa usahihi. Lakini pia ni sweeper kwa maana anaweza akasogea pia akaendelea kutoa maelekezo. Lakini kingine ile 1v1 situations amekuwa bora pia kupunch. Tumemwona dhidi ya Al Masry na tumemwona dhidi ya Al na wale Tripoli ya Libya, sio? Lakini sio tu Tripoli, tumeona mechi nyingi pia amefanya hivyo. Kwa hiyo utaona ubora wake. Aishi Manula ni mzuri kudaka. Sawa sawa eh? Air Manula kwa maana kusafiri kwenda juu kupanchi zile mipira na mambo kama hayo. Lakini mara nyingi pia hata namna ambavyo anapanchia ndani, mwisho wa siku anasababisha magoli. Tumeshuhudia.
Hiyo eti David Pasco, hiyo kupanchia ndani ni inakuwa ile kwamba ndo sifa yake au ni mechi tu labda moja mbili umeona hivyo?
Lakini kingine no.
Kwa sababu hata hivyo mimi nakumbuka hata game ya derby
mwendelezo.
Yaani hapo
ngoja niwaulize kitu kimoja.
National team pia anafanya hivyo hivyo Aishi Manula akiwa
hiyo ni small details tu.
Mimi nafikiri kuna namna ambapo tunamkosea heshima Manula. Kwa sababu unajua kuna ile hali, kuna mtu aliye kusema kitu kimoja kwamba ukipata kitu kipya unakiona cha zamani cha nini.
Tena
Ndio kitu ambacho kinaendelea, na anasema ni kibaya ukiwa nacho. Manula huyu ambaye sisi tunamzungumzia ana punch vibaya, sijui so sweeper tunafahamu, yes inawezekana ni sweeper lakini sio sweeper kama daraja la kina Kamara. Lakini hebu mtazame Aishi Manula akiwa na Simba, Simba ilienda wapi?
kisiki kila zama, sikia nikwambie.
Sasa labda useme hivyo, lakini isifike mahala tumdogodeshe kiasi hicho Aishi.
Kila zama, lakini sio kumdogodesha. Hapa tulikuwa hapa no,
Sasa tafsiri ya kusema hawezi kufanya hiki, hawezi kufanya hiki.
yeye alichoweka ni utofauti wake yeye na Kamara.
hapa uelewe, elewa kitu ambacho nakielezea hapa.
Ndio maana
Nachokielezea mimi zile small details za kila mchezaji. Hapo nilikuwa naelezea sio kwamba Aishi Manula, wewe ngoja subiria hadi mwisho. Sijasema Aishi Manula sio bora. Aishi Manula amechukua tuzo ya goalkeeper bora mara ngapi hapa?
Back to back.
Sawa, yule si anapandisha Azam. Aliporudi Simba, alipoenda Simba pale Simba sasa amechukua mataji misimu minne mfululizo na yeye amechukua tuzo back to back, sio?
Ndio.
Aishi Manula alishakuwa ranked named kuwania tuzo ya goalkeeper bora wa CAF. Uongo kweli?
Ndio.
Lakini kama goalkeeper aliyokuja anaonyesha kitu cha tofauti zaidi ya Manula, lazima useme. Sababu Aishi Manula hatujasema ni goalkeeper mbaya, lakini tunaelezea mapungufu yake na madhaifu yake.
Ndio.
Kwanza sio mzuri kuanzisha mashambulizi chini, kwa maana kuanzisha build up chini, kwa maana kupigana zile pasi. Pasi zake asilimia nyingi sana, asilimia kubwa kwa mia mia atakupa labda 20 ya 100, kwa maana kwamba nyingi zimekuwa hazina uhakika wa kufika, na ndio maana Aishi mara nyingi huwa anapiga ile butua, piga mbele. Si umeona sana hizo? Magolikipa wengi wazao wanafanya hizo, lakini tangu amekuja Djigui Diarra, tuanzie kwa Diarra kabla hujafika kwa Kamara. Diarra ndo akaanza kuwa mwalimu wa magolikipa, kuanzisha mashambulizi chini, ni sweeper, anapanda juu, anatoa maelekezo. Yaani ni zaidi ya kocha akiwa uwanjani, anapiga zile pasi ambazo zinafika sawa sawa. Yaani kama tu mchezaji wa ndani ya uwanja. Na goalkeeper kazi yake sio tu ku occupy space, kwa maana mimi nisubirie tu nipigiwe nidaki. Goalkeeper anatakiwa kuwa the part of players. Kwa hiyo ile 11 na pia goalkeeper anapaswa kuhusika. So Diarra watu wengi wakaanza kukopa, wachezaji wengi wa nyumbani pia hapa tukaanza kuona nao pia wanaanzisha chini taratibu taratibu, kina Yona Amos tunaanza kuona zile. Lakini alipofika Musa Pinpin Kamara watu wakaanza, amecheza mechi ya kwanza ya pili, huyu kama Diarra, huyu na Diarra nani? Kwa nini? Kwa sababu ni sweeper, anapiga pasi, anaanzisha mashambulizi chini, timu inakuwa na utulivu.
Hata kama unataka kufanya ile pressing ni rahisi zaidi kama goalkeeper ni sweeper na ana uwezo wa footwork pia, kwa sababu tumeona hata pasi nyingi amewahi kupiga na zikafanikiwa pia. Hata Diarra ashaitoa pasi ya goli. Kwa hiyo Manula hivyo vitu yeye.